Fitness.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ningependa kuishukuru timu yangu nzima ya Mafia Boxing Promotion, pia ningependa kuwashukuru Cash Food Cashers kwa kunidhamini, pia ningependa kuwashukuru wanangu wote walionisupport na watu wote wapenzi wote wa wacheza ngumi ya Tanzania. Fight ilikuwa ngumu kweli, kwa sababu fight ilikuwa ngumu, sio kama ilikuwa ngumu sana, kwa sababu punch zangu alikuwa hazisikii. Kwa maana nikimpiga punch nikamini ngumi kali hasikii kwa sababu ya weight. Kwa sababu jana kwenye kupima uzito, kwa maelezo yake kwamba alisema kwamba alichelewa ndege, kwa hiyo alilala airport, kwa hiyo mpaka kuja kufika hapa Tanzania ikawa kipengele kidogo. Kwa hiyo katika uzito alitoa kilo 65.9, hali ya kuwa mimi nilitoa kilo 61.1, kwa hiyo alinizidi kilo karibia maximum karibia kilo 5 nzima. Ila nikakubali kucheza naye hivyo hivyo kwa sababu nishafanya mazoezi, niko fit, so fit wangu ndio wapi, lazima nimalizie, ndio kabidi nicheze naye. Sema namshukuru Mungu nimepata ushindi. Ilikuwa inanipa ugumu kidogo kwa sababu ni bondia mkongwe, kama jana nilivyokuambia kwamba ni bondia mkongwe, bondia mzoefu, kwa hiyo anaelewa mazingira yote ya ngumi. Alafu kishacheza mechi ngumu, mechi nyingi sana ngumu, ashapiga sana wa Marekani, ashacheza na bingwa Nonito Donaire, yani kwa hiyo ashacheza na mabondia wakubwa wengi. Lakini pia nimekuja kuchallenge naye, akaniongezea kitu kwenye maisha yangu ya ngumi. Yaani kwa kifupi kwamba kilo zetu zilikuwa tofauti. Kwa hiyo kwamba ngumi ambayo naamini mimi, wao walikuwa wakiona nikimpiga ngumi kali, alikuwa anaitika kweli, inaonekana ni ngumi kali, lakini inakuwa ina madhara kwake kutokana na uzito wake mkubwa sana. Kwangu uzito wangu unakuwa mdogo kidogo, ila kama jana wangempa adhabu kwenda kukata kilo, angezitoa kilo 4, na mimi ningekuja huyu asingemfika hata raundi ya tatu. Kinachofuata baada ya pambano hili naamini kwamba ni kazi zingine, na wasikiza management yangu ya Mafia Promotion, kazi itakayokuja mezani na mimi mtafahamishwa, mtapewa taarifa. Moja utaipata nyumbani kwangu kesho asubuhi asubuhi. Ndio maana yake nielekeze asubuhi pesa anapajua. Njoo chukua laki moja, njoo chukua laki moja yako, njoo chukua laki moja yako, huwezi kuikosa. Hiyo ni ahadi, ahadi ni deni. Lazima nitimize ahadi. Njoo nichukue laki moja moja zenu wote, nitawapa laki moja moja. Asante. Bwana, nashukuru sana.
Tuko hapa ndani ya ukumbi wa City Center maeneo Magomeni Usalama, katika tukio zima la pambano la kimataifa lililofanyika katika ukumbi huu ambao unamilikiwa na Mafia Boxing Promotion. Naona kila kitu kimeenda freshi. Watu wamepata burudani nzuri kutoka kwa mabondia ndani ya Tanzania na mabondia kutoka mabondia nje ya Tanzania waliocheza na mabondia wa hapa nyumbani Tanzania. Naona kila kitu kimeenda fresh kabisa. Nikiripoti kutoka hapa ndani ya City Center Magomeni Usalama, Dragon Kaizo, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.